Yes, mtazamaji wa SNS, hope uko fresh kabisa na unatutazama sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Karibu sana, hii ni Blender. Mimi naitwa Said Haja, niko na timu yangu Creez Favors Ramsey, niko pamoja na Teddy, bila kumsahau Berna wa Mtu kwa ajili ya kuendeshea mjadala wa taarifa mbalimbali za kijamii ambazo zimechukua nafasi kutokea maeneo tofauti duniani. Na leo moja kati ya taarifa ambayo utakuja kuisikiliza ni pamoja na kuna watu ambao wamewakata wenzao makoromeo na wamehukumiwa kunyonga hadi kufa. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zitakuja kuchukua nafasi kwa siku ya leo. Lakini pia kutoka pale nchini Uganda ipo taarifa ya mzee wa miaka 70 amekamatwa, na hii ni baada ya kulipiga mawe gari la Rais Museveni. Kipi ambacho kimetokea huko? Hivyo tuendelea kusikiliza au kuelewa matukio haya ambayo yametokea. Inasikitisha, mtoto auawa atupwa kwenye karo la choo. Pia taarifa mojawapo ambayo imechukua nafasi sana katika maeneo tofauti. Mimi nikukaribisha hapa mpaka baadaye kwa ajili ya kuchambua taarifa hizi zote muhimu, lakini kumbuka tuko na Meko Tanzania ambao wanakuhakikishia uhakika wa kujipatia vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA, bila kusahau wale watu ambao au wanafunzi ambao wanataka kwenda kusoma nje, zote wanadili na hayo mambo kutoka pale Meko. Creez Favors yeye ana taarifa kuhusiana na Meko.
That's right. So Meko anasema let's take you to the global knowledge. So unaweza ukaenda kusoma nchi yoyote ile kwa kupata scholarship ambazo zitakusaidia kutoka kwa hawa Meko. Lakini vile vile wanatoa sponsorship na hawaishii hapo tu, wanatoa ushauri kwa wewe ambaye unataka kwenda kusoma, watakushauri chuo gani ambacho ni sahihi, lakini vile vile ni kozi gani ambayo pengine wanaona kabisa kutokana na hobi yako inaweza kukusaidia, au sio? So point ya msingi unaweza ukawatembelea pale mtaa Rugamba Oysterbay, ukaweza kuwasiliana nao vizuri, na unaweza vile ukatembelea website yao ambayo ni Meko, ni info@mecol.co.tz, ama ukawatumia email kupitia mecotanzania@gmail.com. Lakini vile vile kuna namba zao za simu ambazo ni rahisi zaidi, unaweza ukawapigia ni 0744 447551 ama 0715 355168. So kwa maelezo zaidi wapigie hao Mecol uweze kujionea pengine ni jinsi gani unaweza kusaidiwa. Lakini kama wewe unataka kuwa wakala, kwa maana ya kwamba unaweza kuleta wateja, basi Mecol kuna percent ambayo watakupa wewe kama kifuta jasho tunasema, au sio?
Yeah.
Yeah.
So kwa mtu ambaye anampeleka mteja pale Meko au anampeleka Mtanzania mwingine kwa ajili ya kujipatia hizi huduma, basi unahakikishiwa kwamba kuna fungu lako kama nauli utapata kutoka pale Meko Tanzania. Jamani, tumesikia taarifa mbalimbali. Kwanza mko fresh. Ngoja nianze na wakina dada hapo. Berna wa Mtu, Teddy, unajisikiaje?
Fresh kabisa.
Mko fresh, mbona kinyonge?
Hamna, unajua leo weekend
Alafu unajua huyo anajichekesha, anajichekeshaga huyu Teddy au Berna? Kuna muda ukimuuliza hali yake ukuta anacheka lakini hana kichekesho. Alafu unajulikana.
Mi yani obvious napenda kucheka. Hiyo ndo nature yangu.
Au unapenda sana kufurahi.
Napenda yani all the time napenda kucheka.
Okay. Mmeamkaje huko ambako umetoka?
Tuko poa, wazima, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, wanaendelea vizuri.
Sawa. Sawa.
Hivyo.
Okay. Mmesikia taarifa juu ya watoto ambao wanajikojolea kitandani kwa maana ya vikojozi. Nafikiri sio mara ya kwanza taarifa hizi kusikika. Lakini sasa inategemea namna ambavyo wazazi au walezi huwa tunawapa maelekezo watoto wetu ambao wana tabia kama hizi. Pasi la shaka hata huko ambako ninyi mnatutazama taarifa kama hizi mmewahi kuzisikia. Kuna watoto ambao wenyewe hivi, sijui ni lugha sahihi Chris, kikojozi.
Yeah, ni sahihi kabisa.
Sawa tu eh?
Sahihi kabisa.
Yes, sasa kuna watoto huwa wanajikojolea wakiwa na umri mdogo hasa hasa. Ingawaje kuna baadhi ya maeneo nasikia hata watu wazima.
Yeah, hiyo inatokea sana.
Ya kabisa, hiyo ipo inatokea
Inatokea sana.
inakuwa ni ugonjwa, sio cha kucheka.
sana.
Hilo ni tatizo. Hilo sio tatizo, sio ya kucheka.
Ni ugonjwa.
Hicho sio kichekesho, ni matatizo. Yaani kwamba mtu mzima anakuwa anajikojoa, si kwamba anapenda.
Yeah.
Yaani hiyo ni tatizo, yaani ni tatizo la kiafya. Ni sawa na mtu una sukari afu unamcheka. Yaani hiyo ni ugonjwa, yaani sio kwamba anafanya makusudi, lakini japokuwa kuna wale watoto anaweza kawa ni mvivu tu kutoka nje anajikojolea makusudi. Vile watoto tabia hizo wanazo, lakini watu wazima ni malazi.
Ni matatizo hayo.
Ni matatizo. Kama tatizo labda la vibofu.
Kwa hiyo mtu okay. Sawa. Sasa kuna ripoti moja ambayo imekuwa ya kusikitisha sana, na hii ni baada ya mzazi yeye ameamua, of course ni shangazi, ameamua kumchoma sehemu za siri moto mtoto wake baada ya kugundua kwamba ni kikojozi.
Da.
Hiki ni kitu kibaya sana. Na taarifa inasema kwamba mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5 mkazi wa Lukobe Manispaa ya Morogoro amelazwa katika hospitali ya rufani ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu baada ya kudaiwa kuchomwa sehemu za siri na bibi mzaa baba. Okay, huyu ni bibi mzaa baba. Sasa mtoto huyo jina limehifadhiwa, anadaiwa kufanyiwa unyama huo na bibi yake Asia Hamed mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Kihonda Tushikamane pale, kwa madai ya kukerwa na tabia yake ya mara kwa mara ya kujikojolea kitandani.
Jirani zangu hao.
Sasa yeye baada ya kuona kwamba mtoto mara kwa mara amekuwa na tabia kama hii, ameamua kumchoma moto eti huenda ataacha tabia hiyo.
Kwa kile kitendo ulichocheka wewe unaweza kuwa unamuunga mkono kwa sababu umecheka, umeona kama ni kichekesho.
Bena, mbona umeichukulia serious sana hiyo?
Naichukulia serious kwa sababu nimeshaona.
Kama umeweza kucheka, kuna mtu hapa jamaa alikuwa anafanya mazingaombwe naye anatafuta riziki, amekufa yule. Watu wanasema mzee kachekesha, utakosa kucheka kikojozi bwana. Ni tukio ambalo of course ni ugonjwa, lakini likija ukilizungumza yani sijui unaelewa.
No. Hata yani kwamba ni kitu ambacho kinawakosesha watu la. Unaweza kujikuta mtu mzima mwingine aje na commit suicide kwa sababu ya yani anaona kabisa ni anashindwa kujicontrol yeye kama yeye. Alafu jamii inamzomea au familia kama familia inamcheka, anakuwa hana la. Unaweza kujikuta mtu anakosa amani, anafanya nini.
Okay.
Sasa tuende kwa huyo bibi.
So tulizungumzia swala la ukatili huu ambao yes bibi ameufanya.
La huyu bibi. Yes, swala la bibi. Kwanza nataka na samahani kama nitakuwa nimewakwaza watu. Nataka kuzungumzia hivi upande wa baba. Mara nyingi wazazi wa baba au ndugu wa baba mara nyingi wamekuwa wana mistreat watoto wa kaka zao au mtoto wa kaka yake au mtoto wa mtoto wake wa kiume.
Mungu atusaidie
Yani huwa nashindwa kuelewa hili tatizo inakuwa nani, yani inatokea nini? Ni kwamba mtu anakuwa hana uhakika kama ile ni damu yangu au inakuwaje, kwa sababu huyo bibi kitendo cha kuchukua kumchoma sehemu za siri mjukuu eti aache kukojoa, yani hiyo sio adhabu ya kusema eti mtu ataacha kukojoa kwa sababu ya nani. Ni mara mia hata ungemlaza basi nje kwenye baridi,
Okay.
kabisa.
mlaze basi nje hapo, au uwe unamfuatilia ni muda gani anaweza kawa anakojoa. Kuna ile wazazi wengine anakuwa anaweka saa 8, anajua kwamba saa 6 anamwamsha saa 6.
Ikitokea hivyo anamuamsha.
Ukienda saa 6 siku ya kwanza mkuta hajakojoa bado, unamwamsha pale aenda kukojoa. Siku ya pili saa 6 unakuwa ndio utaratibu, na umekuwa ni kama yani huwa inajitengeneza. Yani ukishamzoesha mtoto kumwamsha saa 6 usiku kukojoa, basi naye mwenyewe ikishafika automatic saa 6 kamili anakuwa anaamka kwenda kukojoa.
Yeah.
Yani inatakiwa mtu au unamzuia mtoto kunywa vimiminika kuanzia saa 9 ile jioni.
Asiwe anakunywa maji mengi au soda na nini.
Anakunywa maji mengi, soda, kimiminika chochote asinywe ile jioni.
Yeah.
Hiyo inakuwa inasaidia vile vile kupunguza mtoto kujikojolea.
Okay.
Lakini
Sawa, kuna matukio mengine ukiachana haya kama hili tukio la ukatili bibi amelifanya, hili la ukatili sana, ndio maana hata serikali imeingilia kati. Kuna ile issue ya watoto tunawafungia wadudu pia. Huko mtaani ambako mnatutazama, hiyo ipo sana kwenye baadhi ya maeneo.
nafungia wadudu.
Ndio, hapo hapo kwenye wadudu.
Kuna jongoo.
Vipi yani ili waje?
Hiyo imetokea katika mtaa ambao mimi naishi, kwamba kuna mama mmoja ambaye mtoto wake wa kike alikuwa akikojoa kwa muda mrefu sana. Imagine kafika paka kwenye miaka 5. Kwa hapo awali alikuwa ni mdogo dogo, lakini kwa kipindi hicho alichukua mdogo, mara nyingine kama akikojoa hivi asubuhi wanatoka vile wanambebesha godoro, basi mtaa mzima, watoto wa mtaa mzima ule watatumika kumzomea,
Anaimbwa yule kikojozi.
Hiyo inaitwa psychological torture, yani
kumuimba hivyo.
Kikojozi ya.
wanamuumiza kisaikolojia.
Alafu kitu kingine wakawa wanafikia kipindi wanachukua vyura wale. Sasa wale vyura wanamwekea katika sehemu zake.
Sehemu za siri.
Yani sasa hiyo ni kama ile kumfanya awe na hofu kwamba ikifika usiku labda asikojoe.
Huo muda si yes.
Na ilisaidia au?
Kwa maana analala nalo chura au anakwenda kwaje?
Wanamwekea tu, anakaa naye huko huko kwenye sehemu zake na wanamwekea.
Ila watu wana hatari.
Au
Kwa hiyo inasaidia mwisho wa siku.
Imagine mtoto kama huyo inasaidia wapi? Still mpaka sasa hivi yuko sekondari, still anakojoa kitandani. Na
Licha ya kuwekewa hao wadudu na nini.
yani licha kukiwa wadudu mpaka sasa hivi ni binti mkubwa, yuko sekondari na bado anajikojolea
Labda mimi nizungumze hapo. Unajua changamoto hii imekuwa ikiwakuta sana watoto wengi. Unajua wakiwa katika umri mdogo ni ngumu ya kujicontrol, kuweza kulala sikojoe, na nao wengi tumepitia mambo hayo kukojoa vitandani, umeona?
sana sana. Yeah.
Lakini tatizo linakuja pale unapokutana na mzazi ambaye kidogo bado elimu yake naye ndogo, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu mzazi mwingine anaamini kwamba pengine kumchapa mtoto ama kumfanyia ukatili ama sijui kumfungia wadudu inaweza kumtisha.
Yeah.
Of course ni unamjaribu kumandaa kisaikolojia kwamba nikikojoa kitatokea kitu fulani, lakini kuna namna nzuri ya kufanyika.
Yeah.
Amezungumza Bena pale kuhusiana na masuala ya vimiminika, kuviepusha na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwani zile Pampers hazisaidii?
Zinasaidia sana.
Zinasaidia, sema gharama labda wanakwepa. Zinasaidia sana.
Yani Pampers kwa yani zinatumika kwa watu ambao wanaweza kuzi afford. Kuna wengine wa hali ya chini.
Pampers kwa shilingi ngapi?
Kuna 15, 25, 15 zinakuwa kama 40.
15 zinakuwa ngapi?
Lakini unajua mwisho wa siku hiyo issue yenyewe ya
Za watu wazima.
Kwa upande wa watoto.
ukikojozi, umesikia mwisho wa siku sio kwamba mzazi labda yeye anahurumia godoro lake kuloa.
Na za watoto.
Hapana, ila kile kitendo chenyewe anachokifanya, yani aache.
Anataka mtoto aache.
Sijui unanielewa?
Lakini unavomfanyia ukatili si sababu ya kumfanya mtoto aache kukojoa kitandani. Unamsababishia maumivu makali katika sehemu zake, still atakojoa tu.
Ramsey, hujawahi kukutana na watu, kundi la watu mtaani, mtoto akabebeshwa godoro, alafu amefungwa sijui majongoo, manini machura, wanamwimba mtaa mzima, wanamwimba kikojozi.
Kojozi. Kindumbwe ndumbwe chali ya.
Hizo zipo, lakini kwa
Unanielewa?
Kikojozi kako.
siku hizi mara nyingi huwezi kukuta hali kama hiyo, ila miaka ya nyuma ya sasa hivi
Imetulia.
Wengine.
imetulia. Lakini kimoja nilikuwa nataka niseme kuhusu ili jambo la kukojoa, au sio? Kiafya, hali ya kukojoa kitandani si hali ya kawaida.
Ndio.
Ndio, ni kweli.
Yani inafahamika hivyo. Kwa hiyo tatizo hilo linaingizwa katika moja ya tatizo la ugonjwa wa akili. Umeona, hiyo ni kiafya zaidi.
Ugonjwa wa akili tena?
Inaingizwa katika ugonjwa wa akili kutokana na ile kutokuwa na ufahamu.
Okay.
Sawa eh? Ya, kwa sababu ukiangalia hapo umezungumzia kuhusu huyo mtoto kukojoa. Lakini sasa tusiangalie tu kwa mtoto peke yake. Pia kuna watu wazima pia wanakojoa.
Yeah.
Ndio.
Umeona? Pia kuna watu wazima wanakojoa na watu wazima mara nyingi imekuwa kwao ndo kama hivyo, ni kujificha ficha, inakuwa haiko wazi. Labda watu wake wa karibu sana ndo wanakuwa wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo hilo ni tatizo tu la kiakili, na ni kupata tu ufumbuzi kwa sehemu husika, hospitalini wapi.
Yeah. Lakini kuwa treat kama ambavyo njia zimetolewa hapa, kuepusha na
Ndio.
Kuepusha.
vinywaji, kupunguza hata mchezo akichoka sana, unajua sometimes na vitu kama hivi.
Ya. Sasa wazazi wengi wamekuwa wakijisahau, mtoto anamwacha mpaka jioni kabisa. Mtoto bado chafu, bado anacheza cheza, bado anafanya nini, usiku lazima ajisahau.
Sawa kabisa, mtoto anakuwa amechoka sana.
Okay. Sawa, sasa mtuhumiwa huyo anayedaiwa kufanya ukatili huo ambaye tayari amekamatwa na polisi amebainisha kuwa amekuwa akimlea mjukuu wake huyo ambaye ni mtoto mwanaume wa kiume tangu akiwa na mwaka mmoja baada ya kutekelezwa na mama yake mzazi. Sasa bibi huyo alisema aliamua kumchoma sehemu za siri akiamini hiyo ilikuwa adhabu ya kawaida ili kumrekebisha tabia. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Willibrod Mtafungwa alisema wanaendelea kumhoji bibi huyo na utaratibu zaidi wa kumfikisha mahakamani zitakuwa zikiendelea. So hiyo ni taarifa kutoka jeshi la polisi juu ya ukatili ambao ameufanya bibi huyo. Matukio kama haya yamekuwa mengi, so inapaswa tuyaache. Taarifa nyingine ni ya mtoto kuuawa na ametupwa kwenye karo la choo. Bado matukio yake katili yameendelea kutokea maeneo tofauti. Mwanzo tulikuwa tunaona sana kanda ya Njombe kule, lakini ukiachana Njombe kuna baadhi ya maeneo kama imetajwa hata na serikali, mikoa ya Shinyanga kule kulikuwa na imani fulani hizo za kishirikina.
Za kishirikina.
Kwa hiyo watoto walikuwa wanauawa sana, wazee na watu wengine. Sasa safari hii imeelezwa kwamba vitendo vya utekaji na mauaji ya watoto vinaendelea katika manispaa ya Lindi na vinazidi kuwapa wakati mgumu wananchi wa mkoa huo baada ya mtoto mwingine Hussein Fadhili mwenye umri wa miaka 7 mkazi wa mitaa ya Benki kudaiwa kuuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kutupwa kwenye karo la choo. Tukio hilo la kusikitisha liliacha maswali mengi na limeibua mshangao mkubwa miongoni mwa jamii baada ya Hussein aliyekuwa anasoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Msinjahili manispaa ya Lindi kutoweka kitatanishi nyumbani kwao kisha kukutwa amekufa ndani ya karo la choo cha kituo cha Babasi Lindi mjini Juni 11 mwaka huu saa 12 asubuhi. So tukio hilo ni la pili ndani ya kipindi cha miezi miwili mtoto kukutwa akiwa amefariki dunia baada ya kutoweka nyumbani kwao, ambapo Aprili 9 mwaka huu mtoto Mutifati Abdalla mwenye umri wa miaka 5 aliyekuwa anasoma chekechea katika kanisa la Assemblies of God mjini Lindi kuchukuliwa na mwili wake kukutwa umetelekezwa kando ya bahari ya Hindi Aprili 14 mwaka huu, huku ngozi, macho na ubongo vikiwa vimetolewa na wauaji hao.
Da, jamani.
Jesus. Hivi ubongo maana yake wampasua kichwa kile.
Yeah.
Mungu wangu.
Jamani, tunaelekea wapi?
Suluhisho la haya yote ni kuhakikisha serikali kuna namna ya kufanya kupambana na hawa watu wanaojiita waganga kienyeji.
Oh.
Ni kweli. Ile ile
Kabisa.
Sababu
tulichozungumza juzi kwamba tuachane kabisa na hii kusema eti ni kazi yao. Ile warudi kusajiliwa, na kwamba mtu shasajiliwa manake mtu aliyekuja kwako atajulikana kwamba huyu alienda kwa mganga gani.
Hapana.
Wakiangalia aha, kumbe huyu ni mtu fulani ana kibali chake hapa, tunamjua, tunaenda kumkamata.
Yeah.
Unaona, na hata wakisajiliwa itakuwa ni vigumu kwao kuanza kuhitaji sadaka hizo za ubongo, sijui damu.
Kwa sababu kila mmoja atakuwa anajulikana kama ilivyokuwa labda bodaboda sasa hivi wanasajiliwa na nini.
yeah, kwa sababu nikwambie kitu, Nasema ukiondoa hawa hakuna mtu atauliwa, sijui whether ni albino sasa hivi amepungua,
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
hakuna mtoto atauliwa kwa sababu utamuua unapeleka wapi? Ila kama wapo hawa wataalamu wanajiita wataalamu wanataka vitu kama hivyo, sijui whether nilete ubongo wa mtoto
Ndio.
Ndio.
utatajirika na vitu kama hivyo, watu huwezi kupambana nao ambao wanafanya matukio, ni ngumu sana
Ni kweli, ni
Kweli, ni kweli
kuwadhibiti.
ngumu, ni kweli.
sana.
Ila ni rahisi kuwadhibiti hawa waganga wa kienyeji ambao wamekuwa wakifanya matukio. Nadhani serikali kama ikiamua, wana uwezo wa kuwafuta hawa na kuwaondoa na kubakisha wale watu ambao kidogo watakuwa wanatambulika na wanafanya kazi za kiuweledi zaidi.
Ni kweli wanaweza za weledi, yes.
Umeona?
Yeah.
Sasa
Lakini serikali itawatambuaje? Itawagunduaje? Kwa sababu unakuta waganga wengi wamejisajili ni sawa, wanakuwa na nani zao za udhibiti kwamba wamejisajili,
serikali wana mbinu zao, wana uwezo wa kutambua hivyo.
Wana mbinu kutambua, yani
lakini still bado wanafanya vitendo kama hivi. Kwa sababu uwezekani mtu unakwenda alafu anakuambia utoe ubongo wa mtoto.
Sasa mimi nafikiri watu ambao wanafanya hivi vitu hasa hasa ni waganga ambao hawajawa registered.
ni kweli hawajasajiliwa hao.
Sasa kuna haja nafikiri ya serikali kufanya mchakato wa kukagua endapo kama kuna sehemu unajua hawa wapo na tunaishi nao mtaani.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kama ambavyo tulikuwa tukisikia serikali inafanya operation ya majambazi na nini,
Ndio.
Ndio.
tunaishi nao sisi kwenye mitaa yetu.
Ndio.
Kwa hiyo jamii lazima ihusike kuhakikisha kwamba wanawafichua watu kama hawa
Ndio.
Ndio.
na taarifa itolewe, then hatua za kisheria zichukuliwe.
Hapo hapo kwa kuongezea, nilikuwa nataka nimjibu Teddy kwamba serikali itagunduaje hawa watu ni hivi, kwa sababu ukishasajiliwa lazima mtu unapeleka vile viainishi vyako au vitambulisho vyako vya kazi.
Ni kweli.
Yeah.
Okay.
Tumeona kwa mfano hospitali kabla ya kusajiliwa inabidi kwanza wale waipitishe, wajiridhishe na zile huduma zinazoenda kutolewa pale. Kwa hata na kwa waganga pia ni hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Ya, lakini hawa ambao wanafanya matukio haya ni wale ambao hawana leseni na hawajasajiliwa, hawatambuliki.
Lakini sometimes unaweza kukuta hao wenyewe ambao wamekuwa registered wanakwambia bwana, sasa hapa siri tunapiga ramli, wakati
Nyingi ndio. Yeah.
Hapo hapo.
serikali imezuia. Unanielewa bwana eh?
Yeah.
Na kabla hajafanya hivyo anakuwa na kuchunguza, bwana usije kanichoma bwana na vitu kama hivi.
Kwa hiyo
So wananchi wenyewe wakiona mtu kama huyu, sasa wao kama waganga wanataka kuchomwa, weka mchome ili kumaliza matukio, kwa sababu leo wewe, kesho mtoto wako.
Yeah. Kabisa.
anafanya kitendo kama hicho sio vizuri.
Yes.
Kwanza wanaoenda huko kwani wao wanajali kwamba mtoto wake? So shangaa mwingine ni baba mwenyewe mwenye mtoto ndo amemtoa kafara mwanae.
Kabisa.
Yaani kwa sababu hizo mambo za ramli mara nyingi huwa inakuwa ni mambo
Damu yake.
Inakuwa ni
ya familia. Yaani kwamba mtu hawezi anakwambia damu ambayo sio damu yako haifanyi kazi.
okay.
Damu yako ndio inafanya kazi.
Damu yako ndio inafanya kazi. Ndio maana unajikuta kama ni mwanaume anaua mtoto wake au mdogo wake, hawezi kumuua shemeji yake.
I say.
Labda mimi nafikiri hapo kwa sababu unakumbuka kuna vitendo vingi vimekwisha.
Imani.
Kwa mfano Mbeya. Mbeya by the way natokea Mbeya.
Yes, ngozi.
Na nazongea hivyo naongea hivyo kwa sababu
We
Yes.
experience.
bwana ni mtu wa Mbeya eh?
Yeah. Kuna masuala yalizuka kipindi kile, ngozi, sijui upigwaji nondo, watu walikuwa wanapigwa nondo.
Yeah.
Ndio.
Polisi waliweza kushirikiana na wananchi kutokomeza vile vitendo kwa sababu wananchi ndio wanaishi na waganga huko mtaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Ndio.
Kwa wale wanaelewa mganga fulani ana tabia hizi, hata ufanye kwa siri wananchi watajua tu.
Ndio.
Wataelewa ya.
Kwa hiyo kama jeshi la polisi ama na wanaohusika katika kudhibiti masuala haya wakiweza kushirikisha wananchi vizuri katika mazoezi haya, nadhani pengine kunaweza kuwa kuna mafanikio chanya kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wananchi wana mchango mkubwa sana, kwa sababu wao ndio wako mitaani. Polisi wao ni kushughulika tu, unaelewa, ila
Ndio.
Yeah.
wananchi ndio wanaoelewa nini kinaendelea. Ukiniuliza mganga fulani atakwambia bwana huyu sawa, huyu unajua vile. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kujua huyu amesajiliwa lakini anafanya vitendo ambavyo sio. So nadhani ni wakati sawa wa jeshi la polisi na serikali vile vile kushirikiana na wananchi kuhakikisha pengine mambo haya yanakufa, kwa sababu tumeua albinism sasa hivi
Ni kweli.
Ndio.
Sasa hizi hamna
hapo masuala yale
Yes,
kabisa.
mauaji ya albino
Ya
yamenani sana ya.
yamepungua kiasi kikubwa sana.
vikongwe pia
Yeah.
Yeah.
mkoani Shinyanga.
Yeah,
Yes.
Yeah.
yamepungua. So hata hili tunaweza tukaliondoa vile.
Sasa hivi tunaona kwa watoto tena.
Yeah.
Okay. Sasa tu kuna taarifa ya jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoani Lindi ACP Pudensiana Protas amethibitisha kutokea kwa kuokotwa kwa mwili huo wa mwanafunzi Hussein Ndania kwenye hilo of course Hussein ndani ya karo la choo, na anaomba wafiwa wawe na utulivu kipindi hiki cha majonzi, na serikali kupitia jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. So hii ni taarifa kutoka pale mkoani Lindi, na hebu tuacheni hayo mambo bana, sio sawa.
Jamani.
Yeah, sio sawa kabisa. Ipo taarifa nyingine kutoka pale nchini Uganda bwana. Tuliwahi kuzungumza hapa kwamba watu inabidi waheshimu mamlaka na mambo kama haya. Kuwakubali viongozi ambao tayari wapo kwenye serikali, wamechaguliwa pengine au hata ambao wameteuliwa. Sasa kuna mzee yeye amelipopoa mawe gari ya rais kutoka pale nchini Uganda, na imeelezwa kwamba mzee wa miaka 70 amekamatwa nchini Uganda kwa tuhuma za kulipiga mawe gari ya Rais Museveni likiwa kwenye msafara Ilikuwa of course mwaka jana. Sasa mzee Omar Risasi yeye alikamatwa katika mji wa Arua na baadaye kuhamishiwa katika mahabusu ulioko Gulu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Nile Magharibi Christopher Barugahare, mtuhumiwa huyo atashtakiwa kwa uhaini. Umeona bwana. Sasa unanukuu hapa anasema tumemkamata kwa sababu amehusishwa na tukio la mwaka jana ambapo gari la rais lilishambuliwa kwa mawe. Alizungumza kamanda huyo wa polisi. Gari hilo lilishambuliwa Agasti 13 mwaka 2018, siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mdogo manispaa ya Arua.
Miaka 70.
Miaka 70. Sasa unajua mzee sana.
Au alikuwa amejitoa mwanga kwa kufanya hicho. Kwa sababu miaka 70, unajua miaka 70 sio mchezo.
Mimi
Alafu fikiria kwamba kama walivyosema ni kosa la uhaini.
Uhaini na uhaini
Uhaini
Hivi uhaini ni
Huyo
ni kosa la jinai.
ni kosa la jinai hilo.
jinai.
Yaani mtu anakuwa analifanya kwa ajili ya kulitendea vibaya taifa lake.
Taifa lake.
Yeah.
Yeah. Ni kosa la jinai hilo.
Okay.
Huyo kachoka maisha.
Afu unajua wazee sasa hivi ndo sijui ipoje.
Miaka 70.
Wewe unajua unaweza kukutana na mzee, mimi siku moja nimekutana na mzee kwenye gari. Huwezi kuamini yani. Mpaka kijana yani anaona aibu yeye. Mzee alikorofishwa tu kwenye gari, mzee alishusha matusi ya nguoni.
Sasa.
Sijui bibi yako. Oh, sijui shangazi yako.
Sijui huwa wanakuwa ni wale ingekuwa ni wanaishi Kigamboni tungewaita mabichi boy sijui. Yani kwamba unafika wakati mtu anakuwa hana sense.
Umeona eh?
Lakini pia mabichi boy wale sio wamesha, yani wale ni watu ambao wameharibikiwa, yani kwamba ni wameshajizila beach boy.
Mabichi boy kwani wapoje?
Yani wenyewe maisha yao ni beach kule, wanatumia unga, wanafanya nini, wanatumia
Haiwezekani bwana.
Unga kila kitu, starehe zote humo humo.
madawa, wanafanya bangi, sijui nini. Yani wale kule hawajielewi kwa sababu mwenyewe tu kuoga ni tatizo. Yani ukimwona hivi utasema ni chizi.
Sasa si muda wote anakaa kwenye maji pale.
Yani ukimwona jinsi alivyokuwa lafu mwenyewe. Ni watu ambao wanafanya matukio sana. Anaweza akaja pale akatoka huko akaja kwenye pantoni akakwapua simu yako na akaingia kwenye maji. Yani wale vibaka ambao ni wa beach.
Na akasepa usiku.
Tunawaita beach boy.
Okay.
Yani sijui tuwafanyaje? Ni wakorofi kwa ujumla. Ni vijana ambao ni wakorofi korofi.
Wakorofi.
Sio vijana hadi wa baba.
Kuna wazee ambao ni wazee wa town, unajua zile wazee ambao enzi za ujana wao walikuwa unyamwezi mwingi sana na vitu vingine kama hivyo,
Wazee wa town. Kwa hiyo
Sana.
unaelewa?
Mpaka sana.
anazeeka navyo.
Kwa afu usiogope yaani usiombe kukutana na wazee kama hao. Utakuta mwingine yuko smart kabisa.
Ni kweli.
Ila vitu anavyoongea
Kabisa.
Akikushushia nondo zake hapa mzee.
wewe mwenyewe utamsaidia kuona aibu. Unajua vile. Kwa sababu wanaongea, kuna wazee wanaongea shombo, yani shombo shombo.
Shombo ile
Sana.
Yaani akili zao unaona kabisa zimevurugwa.
shombo indeed.
Alafu baadhi yao, wengi wao utakuta kuna vitu wanatumia kama sio bangi,
Tena shombo kweli kweli.
Basi mambo mengine
pombe kali
Mirungi sijui nini.
yeah.
Au unga.
ama sigara na vitu vingine kama hivyo, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hao wazee wapo. Na ndio maana sishangai kwa taarifa kama hiyo miaka 70 kusema kumpiga Museveni.
Kwa amevurugwa huyo.
Unajua ni afu unajua tatizo advantage ya wazee wanajiamini kwamba mimi naweza nikafanya tukio.
Wao na wasifanye chochote.
Unajua mzee ni kama mtoto.
Ndio.
Unajua hata serikali haiwezi kumhukumu kijana kama inavyomhukumu mzee.
Yes, yes.
Yaani
Kabisa.
Kweli.
kuna zile favor ambazo atapewa. Kwa hiyo anajua mimi nitafanya tu, watanikamata mwisho siku wataniachia. Afu cheki yeah.
Watanipa hata nikikaa kule nitafanya nini?
Yeah, kwa unakuta kuna vitu vingine wazee wanafanya tu kwa sababu ya mazingira ambayo amekulia na maisha ambayo amekuwa akiyaishi ni maisha fulani hivi ya kiunihuni.
Au anafanya for fun, yani amerusha jiwe, yani kwamba anafurahia, yani kama watoto.
Kabisa. Basi
Hawezi kuwa kufanya, anaweza kuwa anamaanisha anachokifanya, lakini hana uoga kwa sababu tu anajua mtamfanya nini.
hata wale watu wa usalama wakija pale sasa ndio unajua huruma ile na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
Mimi siku moja nimekutana na wewe mzee kwa dada mwezi mtukufu wa Ramadhani shehe. Anaachia matusi kwenye gari afu watu sasa anayetukana naye kafunga.
Watoto wanatoa macho.
Yule jamaa anayetukana naye kafunga. Sasa yule jamaa unajua kavumilia. Akaona mimi bwana, mimi naomba niharibie tu saumu yangu. Kainuka kwenye siti. Watu bwana mwache mwache. Sasa ikafika time watu wakamwambia bwana mzee, unajua umri umeenda, hebu acha unabishana kijana huyu, sisi ndo inabidi ya mambo tuyafanye, sio umri wako wewe.
Mwambia mzee vunga bwana.
Wewe ukiingilia na wewe unalo la nguoni. Basi ilifika time watu kabidi tu wamwache na nini, lakini wazee inabidi tuzeeke vizuri, lakini ukiachana na hilo
Kabisa.
Huwa wanasema wazee ndio wana hekima jamani.
tuheshimu mamlaka.
Kabisa.
Sasa hizo hekima zinaenda wapi siku hizi?
Sasa hekima tutajifunza nini sasa? Maana sisi tunajifunza kupitia wazee wetu.
Wengine mieyusho.
Sasa kama mzee wetu kafikia hatua kufanya jambo kama hili, je, kwa sisi ama kizazi chetu inakuwaje?
Yes. Mzee msela kinoma. Bana sawa. Sasa kuna taarifa nyingine ya hii ni kutoka wapi? Kuna washtakiwa watatu wa kesi ya mauaji kwa kukata watu koromeo mkoani Kagera yaliyofanyika mwaka 2015. Sasa Juni 19 mwaka 2019 Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Bukoba imehukumu kunyongwa hadi kufa baada ya kutiwa hatiani. Na washtakiwa hao ni Ngasera Joseph, Rashid Athman na Aliyu Dauda. Leo kuna matukio ya ajabu.
Aisee, huo ni unyama aisee.
Leo siku yetu imekuwa mbaya sana. Yaani nakosa,
Leo ni matukio ya ajabu
Kubwa sana.
yani siku imekuwa mbaya, habari za leo ni mbaya.
Habari za leo zinahuzunisha.
Zinasikitisha kwa sababu gani?
Kusikitisha of course.
Yani kwamba unajiuliza, nilivyoona hii habari pale, wale watu afu ni vijana watanashati pale ambao wanaenda kunyongwa sasa, vijana watanashati, yani unajiuliza hao walikuwa wanakata makoromeo ni nini?
bwana.
Au ndo haya mambo tena ya kishirikina
Ise.
Au ndio mambo ya kishirikina.
au nifanyaje? Kwa sababu nimejiuliza jana, yani nimejiuliza nilikosa jibu. Yaani ukiona vijana wenyewe walivyokuwa smart pale wamepigwa picha.
Yes.
Afu na wenyewe wako hawana, yani hawajali, yani
Hawana
Hawako tu
nyuso zao zipo,
habari kabisa.
kawaida.
yani hawana habari, yani kwamba ni utafikiri yani ni mtu yule ametoka kula wali.
Yaani wanajiamini vibaya mno.
Kuna vitu vingi ambavyo vinasababishaga mambo kama haya, unajua zile. Ndio maana unakuta mtu anafanya tukio baadaye kama hao.
Anajutia.
Unakuta watu washajiandaa tayari kisaikolojia kwamba liwalo na liwe.
Au
Yeah.
Huwezi jua labda wamedhulumiana, unajua kuna vitu kama hivyo, wivu wa kimapenzi, vitu vingi vinatokea, unaelewa?
wameyachoka maisha yao. Yeah.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kwa wale wanaamua kujizila tu, kama wewe utakufa family line na wao kwa tayari kufa, ili mradi tu wewe ukose na sisi tukose.
Oh, so.
So by the way tu ni matukio ambayo naweza kusema watu wengine wanashindwa kuhandle hisia zao. Sio kila tukio linafanyika kwa mauaji kwa maana ya dhamira, sio mtu kujipatia pesa na nini.
Yeah.
Vitu vingine vinakuwa kama hivyo.
Nyingine ndo kama ulivyosema visasi na nini.
Yeah, visasi, unajua zile.
Mtu kupata koromeo kweli si hivi sasa ndio.
Mzee, watu wakatili mzee.
Kuna watu wana roho mbaya chifu, kuna watu wana roho mbaya mzee. Yaani usione hivyo. Kuna ujue amefanyiwa nini, unajua zile.
Yaani
Na yeye atareact vipi? Tatizo ndio linakuja hapo. Sasa mwisho wa siku ndio hivyo wanakutana na mikono ya sheria, ndio kama hivyo wanaishia kunyongwa. Inakuwa ni
Kwa hiyo hapa point kubwa ni kwamba tusijichukulie sheria mkononi.
Sheria mikononi ya.
yeah.
Ukiona mwenzako amekufanyia vibaya, vipo vyombo ambavyo vyenyewe vinashughulikia na masuala haya, so mfikishe kwenye vyombo husika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Sema, lakini kuna ile kwa mfano mtu umemfumania alivyoongea habari ya mapenzi, nimekumbuka kuna kaka mmoja sitaki kuzungumzia sana kwa sababu najua ananiangalia, ndugu zake wananiangalia sana.
Inakuhusu?
Basi ashasikia na ndugu zake
Ndugu za
Aishasikia
wamesikia.
yes, yani
huko alipo sasa.
Yeah.
sikutaka kumtaja jina direct maana niliona jina linataka kutokea. Yani kaka
Ashasema anakuangalia.
Lakini anakuangalia.
Okay,
yes, sijataja jina,
Anajua.
tusimulie imekuwaje?
unajua hata akiniangalia lakini sijamtaja jina inakuwa haina issue.
Yeah. Yeah. Yeah, of course, yeah.
Kwamba ilikuwa yani yeye na mpenzi wake kama mtanashati, alikuwa na mpenzi wake wanapendana sana.
Yeah.
Siku hiyo amekuja watu wakamtonya kwamba mchumba wako anakuchiti, yani kwamba yule mwanamke wako ni anakuchiti. Akawa haamini, yani sitaki kuamini. Angalia mchumba wake mwenyewe ni mjamzito.
Ndio ile bwana Chris, una moyo?
Kwamba
Una kifua?
Una kifua?
ndio sasa unaona
Yeah.
Unaweza kuhifadhi.
kwamba sasa mtu ametoka zake kazini akamwambia twende mchongo, yani rafiki zake wamfanya nini?
Wamempa.
Wamempa, yani mkaka mwenyewe ni mpole kinoma, yani ni mpole, yani ni mpole, yani wale wakaka ambao hata unaweza kusema hajui hata kutongoza, yani unaona, lakini ndio hivyo girlfriend yake anaishi naye ni mjamzito.
Kama mimi hivi yani.
Wanaishi wote kabisa. Ndio walikuwa wenyewe wameshatoleana na mali hivi.
Okay.
Wanaishi wote na msichana na wana tumbo kubwa.
Okay.
Kawa anarudi nyumbani vile, yeye hawezi kuamini, anasema bwana sijui nini, yani haamini, lakini kakubali.
Yaani huyo msichana ana mimba hapo.
Ana tumbo kubwa.
Okay.
Anafika nyumbani kwake, yule blaza anamkuta mwanamke yupo na mwanaume mwingine, yani nyumbani kwake, na ni ana tumbo kubwa.
Da. Nyumbani kwake tena.
Nyumbani kwake?
Yani nyumbani kwako wewe sasa. Nyumbani kwako wewe nyumbani kwako wewe sasa na yule girlfriend yako uliyempatia mimba ambayo mnaishi wote, anamkuta na
Toa mfano. Yeah.
Tayari.
mwanaume mwingine. Kufika pale yule dada, yani yule kaka kashtuka, yani ile yani kapagawa kabisa, yani aelewe aseme nini, midomo mimi.
Kwamba haiwezekani.
Mwanamke anasema nini? Mwanaume nini? Yule mwingine akakimbia, yule mwanaume akakimbia. Yule dada, yani yule dada hata kabla bora hata ajitetee afanye nini, akasema kwanza hata hii mimba sio yako.
Acha utani bwana.
Ay, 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 ay.
Blaza alichukua kisu, alimchoma visu 12.
Ay, shit.
Hey.
Alimchoma choma visu 12. Ile iliitwa manslaughter case. Alitoka hapa hapa Bongo,
Hii ni hapa hapa Tanzania?
Sikasema anamuona.
yani hapa hapa. Yani hapa hapa Bongo.
Kwa hiyo yupo uraiani wewe.
Amesema anamuona kwa sasa hivi.
Yupo uraiani, ile ilikuwa ni manslaughter case, yani kesi ya kuua bila kukusudia kutokana na mazingira.
Yeah.
Kwa alikaa ndani kama miaka mingapi, miaka kadhaa, yani kama hata miaka 5 haijafika. Wakaichunguza, walipogundua kwamba ni manslaughter case akatolewa.
Bwana hiyo roho bwana, tunaomba kama hii bwana iishi hapo hapo.
Bwana, mapenzi yanauma.
Kwa sababu kuna ile kesi ya kuua bila kukusudia.
Usije ukatutafuta sasa na sisi.
Yani ni kesi ambayo yani mtu, yani unajua amemfumania mke wake afu nyumbani kwake.
Alafu wote wanaleta na jeuri tena.
Afu naita jeuri. Yani kwamba zile hasira sasa alikuwa anachoma choma tu hivi. Anachoma choma tu hivi. Hadi watu mmoja kumtoa, yani hata haelewi.
It's like pale sio yeye
Yani sio yeye
Sio akili yake
kabisa.
kabisa. Yani yeye sio yeye.
ile.
Baada kuja kumtoa vile
Kwa hiyo kaua mtoto na mama sasa.
yani kawateketeza.
Fumanizi la mapenzi linauma jamani. Tuongee tu in short.
Ilishawahi kutokea?
Fumanizi la mapenzi.
Ilishawahi kutokea. Tupe experience yako Teddy.
Na umeongea
Ilikuwaje?
Ana uchungu.
kama unalo hivi, eh?
Ilikuwaje hiyo siku ehe? Hivi ilikuwaje hiyo?
Hakuweza kuua.
Hebu ngoja, Teddy hapa anasema.
Hakuweza kuwa, lakini unajua mtu ndio maana mnaambao una kifua. Unaamba kabisa.
Mimi kifua ninacho.
Yeah, kifua ninacho. Unaweza kuishia,
Si hiki hapa hiki, akwambia sio hicho.
Sema usaliti ni mbaya. Ila lakini kitu kingine cha kuamini, cha kuishi nacho siku hizi ni kuamini kwamba
unaweza kuishia kutizama tu usifanye reaction yoyote. Kama una kifua twende. Unaenda unashuhudia tu, unarudi zako nyumbani unapoa. Akija unampongeza, hongera bwana.
mimi siendi kufumania hata siku moja. Yaani wewe ujinga siendi kufanya.
Se? Kwa wewe ulikuwa na kifua Teddy?
Kwa nini? Kifua ninacho.
Ulivyoenda ilikuwaje siku hiyo?
Mimi siendi kufumania, yani mimi sifumanii mtu.
Yaani
Yaani kama kuna mtu huko labda itokee yani coincidence, yani ataanza kulia, ona hadi ameshabadilika.
Unajua mimi nataka experience ya Teddy ilikuwaje?
Mwache, ataanza kulia. Kwa sababu gani?
unajua navumilia, lakini kuna wakati inafika sasa unasema hata it's enough. Ngoja nifungue mdomo angalau niatoe moyoni. Mimi niko hivyo, ndo nature yangu kwamba sawa, it's okay, naweza nikakuona nikakushuhudia kila kitu.
Okay.
Lakini nitahifadhi kwa muda, lakini kuna wakati inafika sasa nashindwa, maana nitazidi kukonda, yani nazidi kukonda tu, lakini nasema sasa hapa suluhisho nini? Ngoja nifunguke nikwambie angalau nikupongeze, hongera, nimekushuhudia.
Yaani mimi marafiki zangu naombeni msinitengenezee michongo ya kufumania. Mimi siendi kufumania, hicho kifua sina.
Unaenda kufanya nini sasa? Utafanyaje sasa?
Kifua sina mimi cha kufumania mtu.
Sasa utafanyaje ndio limetokea?
Sitaki, yani sitaki hata kujua nitafanyaje. Kwa hiyo ndio maana sitaki habari za kufumaniana. Sitaki hizo mambo.
Haya, kuna mwenzio anauliza na kifua Ramsey. Jamaa mimi na kifua bwana. Si hiki hapa, anambia sio kifua
Inaonyesha Bena na hasira kali sana.
Yaani sio inaonyesha, yani ndio ni si we.
hiki, kuna kaba.
Inaonyesha Bena na hasira kali sana.
Sana sana.
Hapana.
Sema mambo ya kifua bwana, yani ni mambo ambayo kiukweli kuyahendo ukipewa taarifa kitu fulani ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Oh, naweza.
Ya, mimi naweza kuhendo kifua ninacho.
Ramsey kweli? Yanatoka moyoni Ramsey.
Ase, ni ngumu sana. Yanatoka moyoni.
Okay. Okay, so hii ni taarifa kutoka huko hao jamaa. Tumetolea mifano tu kwa sababu kumekuwa na matukio kama haya saa nyingine watu huwa wanafanya kwa sababu ya hasira na nini.
Yeah.
Lakini tufate sheria, tuache hayo mambo.
Baadaye anajutia, yani sio yeye. Kuchukua sheria mkononi.
Yes.
Kabisa.
Leo ni unyama tu. Mwanza huko ajiteketeza kwa moto baada ya kumuua mpenzi wake.
Yaani ameua, unaona sasa haya mambo ya mapenzi.
Baada ya kuua.
Tunarudi kule kule.
Tunarudi kule kule. Yaani kwamba yeye ameumia sasa, mpenzi wake
Kule kule kwenye mapenzi.
Yes.
amemsaliti. Isiwe tabu. Mimi naye tukose. Yaani mimi na mshikaji yule tukose wote.
Tukose wote.
Kwa hiyo nakuua, najiua.
Sasa huyo ndo huyo ana roho ya kinyama zaidi.
Yaani akajiua yeye.
Yaani yeye kajichoma moto afu mwenzake kamuua.
Sasa hizo si akili za usiku hizo jamani.
Yaani huyo
Yaani hivi kwa nini ujue kwa sababu ya mtu? Unajua watu ni wengi.
ndo ana unyama zaidi, hamna hasira saa nyingine.
Hivi wanaume walivyojaa bongo
Bwana, yani mimi nakwambiaje? Ukiona mpenzi wako amekucheat, hakuwa wako. Au
wako, achana
Kabisa.
sio bwana?
naye.
Wamejaa watu chungu nzima huko nje.
Kwa
Ndio, ushangaa
Wanaume, wanawake,
wapo.
wanawake, yani
wako kibao
Umeona?
kibao.
huko. Wewe unajua kwa nini chifu hutaki kuishi ndugu yangu?
Mnapeana mastress eti kwa ajili ya
Wewe
Afu hasara
nini?
eh?
unawaachia wazazi wako.
Kwa sababu nikwambie unavyojua wewe hata Mungu mwenyewe huko sijui roho yako anaipokeaje.
Hapo sasa.
Wewe ni mzembe, unakufa
Hapo sasa.
Wewe utapigwa bakola tu kuanzia kwenye mlango ananiwa
kizembe. Unakufaje kizembe?
Unakufaje
pepo.
Yaani wewe unakufaje kisa
kizembe?
Unakufaje kizembe? Eh?
mtoto, yani mtu umekutana naye, yani mimi eti leo hii nakuja hapa Ramsey.
Unaacha raha za dunia.
Nimemfumania Ramsey hapa, nakuja najiua.
Eti afu unajiua.
Kesho msichana mwingine anakuwa na Ramsey.
Thubutu.
Mimi nimekufa, hasara ya wazazi wangu.
Bwana. Alafu unajua anasahau kabisa, anafika time kitu anasahau
Anakusahau wewe, yani
Yeah.
kabisa.
anakusahau kabisa. Afu na Mungu alivyotuumba kuna kitu kusahau.
Na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo mnashangaa pale atasikitika siku ya kwanza, ya pili, kesho kutwa yule mpenzi wake amempetipeti, ndio kwanza wanaenda kufunga ndoa ya kifahari, wanaishi maisha mazuri, mamako unamwacha analia, babako
Yes. Yes. Yaani wewe itabaki tu kwa historia.
We.
analia, ndugu zako wanaumia kwa sababu ya upumbavu wako. Wanaume ni wengi.
Mimi sijiui bwana wewe.
Hivi jamani, unajuaje?
As long as wanaume wako wengi, bwana nenda.
Ila jamaa nasikia mapenzi yakiwa deep, yakiwa ndani kule.
Mapenzi yanauma, yani mapenzi yanaua, lakini siwezi kujiua.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Sijiui kwa ajili ya mtu.
Siwezi kujiua kwa sababu ya mwanaume.
Mapenzi yanauma kweli kama unavyosema.
Ni kweli.
Na hakuna kitu ambacho kinapelekesha watu kama mapenzi.
Lakini
Of course
ni kweli.
Sana sana sana.
tunaweza tukaongea kirahisi
Kwa
Yeah.
rahisi
sababu hatupo kwenye
Mapenzi
kwa sababu
situation.
yanauma.
tuko mbele ya kamera hapa.
Yeah.
Lakini huko nyuma huko kuna mengi yanatokea.
Tunalia, tunalagalagala, lakini ukweli ni kwamba siwezi kujiua.
Kuna mengi yanatokea, lakini tufahamu kwamba maisha inabidi yaendelee.
Nitalia, nitanyamaza. Kunywa maji naenda.
Unaelewa?
Yes, yes.
Mtu akikucheat sio wako, kwa wako, unajua hakupangiwa wewe.
Ni kweli.
So make sure unakubali, una move on, maisha yanaendelea, au sio
Hebu kubali kwamba huyu sio wangu.
Maisha yanaendelea.
bwana?
Sawa, sasa hii taarifa ni kwamba kutoka pale Mwanza kama nilivyokuambia, ajiteketeza kwa moto baada ya kumuua mpenzi wake.
Ndio.
Mwanaume aliyefahamika kwa majina ya Fungi Mayala anadaiwa kujichoma kwa moto baada ya kumuua mpenzi wake kwa kumkata kwa panga, na imeelezwa kuwa mwanaume huyo alikuwa katika ugomvi na mpenzi wake huyo ambaye alimshtaki kwa jeshi la polisi na kesi ilipelekwa mahakamani. So jamaa baada ya kufanya huo ukatili kwa mke wake Kesi ikaenda mahakamani. Ilivyoenda mahakamani, nafikiri aliona kwamba hapa naweza nikaishia jela au nikapata adhabu ya kunyongwa kama hawa jamaa ambao tumeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
So yeye alichojifanya ni kujipoteza tu maisha.
Akaona isiwe tabu. Da.
Lakini kafanya tukio la kikatili, kujichoma moto mzee, awe ndo kajiona akaona adhabu rahisi.
Afu ni mvumilivu huyo. Bora hata angekunywa sumu ya panya. Hamna sumu ya panya huko mtaani kwao.
Kwa maumivu ya moto anavyouma hivi jamani.
Kweli sumu ya panya ni nzuri.
Ramsey, ulikuwa unataka kusemaje?
Ya, mimi kwa kitu kimoja nilikuwa nataka niseme ni kwamba baada ya kesi kuwa mahakamani ya huyo jamaa, si ndio? Unajua siku zote mtu ukishaua lazima anakuwa hauko vizuri kisaikolojia.
Ndio.
Kiakili unakuwa hauko
Nasikia pia bwana
Yeah.
vizuri.
Lazima
unachanganyikiwa kidogo.
Yeah. Kwa hiyo kimsingi huyo mtu ilibidi aidha familia au watu wake wa karibu wamtafutie watu ambao watakaa naye wamfanyie counseling.
uchanganyikiwe, damu ya mtu.
Yeah.
Umeona eh? Ikiwa kesi yake inazidi kuendelea mahakamani.
Okay.
Yani nadhani hiyo ndio njia sahihi kwa sababu ukiwa uko mbali na watu wako wa karibu na wakishindwa kukupa msaada, mara nyingi hiyo ndio inakuwa final decision.
Yeah, kabisa.
Yaani lazima utajiua kwa sababu ukifikiria umemuua mke wako, familia itakuangaliaje, watu wako wa karibu itakuwaje? Pia ukifikiria kwenda huko gerezani inakuwaje, miaka mingapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwa vingi kichwani vinakuchanganya, utajipelekea kujiua. Lakini kama ukipata watu wataalamu ukikaa nao vizuri,
Ambao wanakushauri sasa.
Wana saikolojia.
Wana saikolojia hao.
ukipata ile counseling kwa muda kadhaa.
Kama Dr. Chachu vile.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Okay. Sawa. Sasa tumalize na taarifa moja kutoka kwa mbunge wa Kahama mjini Jumanne Kishimba.
Ndio.
Yeye bwana amezungumza kuhusiana na tozo ya maiti.
Yeah, kabisa.
Yaani hiyo
Hilo
Ambapo
ninamuunga mkono. Jana nimefurahi, nimepiga makofi hivi.
kabisa.
Katika point iliyoongelewa bungeni.
Yeah.
Toka naanza kufuatilia bunge, hiyo hapo ni namba 1 ambayo nimeipokea kwa mikono miwili yote.
ya, yani hiyo ni moja.
Nzuri sana.
Alichoongea ameongea kitu sahihi. Kwa sababu gani?
Sana.
Kuna miezi kadhaa ilikuwa kuna msiba fulani ulikuwa umetokea wa kila home kwetu. Kwamba unajikuta mtu amekuja hapa Dar es Salaam, kama hivi saizi mimi labda mimi naishi na mdogo wangu.
Yes. Yeah.
Bahati mbaya mimi ndo naondoka. Alafu mimi ndo nilikuwa labda namlisha mdogo wangu, unaona?
Yeah.
Sasa mdogo wangu mimi ndo kila kitu kwake.
Yeah.
Nafika pale Muhimbili wanakuambia hela za maiti, za kutunza maiti. Hivi mimi yani aliyekuwa amefariki ndo msaidizi wangu, yani alikuwa ananiweka mjini.
Alafu wewe unaomba tena hela ya kutunza hiyo maiti.
Alafu unaomba hiyo hela za kutoa maiti, yani usumbufu unakuwa mwingi, maiti inakaa muda mrefu, mnazunguka mnafanya nini. Ukiangalia kijijini kule baba na mama ndo wale wakulima, ndo dada aliyefariki ndo yule ambaye sisi wote tunafanya nini?
Tunamtegemea.
Tunamtegemea. Sasa ile wazazi waanze kuchangishana.
Yes.
Bahati nzuri kwamba kuna watu ambao kuna zile watu wana huruma, labda unasikia Ramsey, mimi dadangu amefariki, naomba unisaidie, na naomba unisaidie. Yani kuna ile watu wanachangishana. Hiyo ni bahati nzuri. Sasa inatokea hauwezi sasa kufanya hivyo na hauna labda connection, hauna watu, na inakuwaje?
Ndio.
Unajikuta mtu anaacha maiti huko inakaa muda mrefu, yani kwa sababu anashindwa kwenda kukomboa maiti ya ndugu yake.
Na nasikia hata wengine waga wanasusia kabisa.
Na
Sasa hiyo unajua hiyo
Lazima ususie, utafanyaje?
maiti nyingi sana zinasusiwa.
mbali na tozo ambayo imewekwa, hizo ni gharama ambazo maiti inabidi ilipiwe kutoka hospitali pindi ambapo mtu amefariki kwa sababu ya yale matibabu ambayo
Ndio.
Alikuwa akiyapatia.
aliyapata. Hii ndo tunaizungumzia, lakini sasa kuna
No, mimi ninachozungumzia gharama za maiti, kuna ile sijui kuoshwa, sijui kuna dawa zake ile wanasema dawa ya maiti siharibike, sijui kuna sindano, kuna nini.
vile pia ni kiwango kikubwa sana cha fedha eh.
Ni hela zile.
Lazima ulipie.
Ni hela zile.
Kuna wengine si wanaenda kuoshaga nyumbani kwao.
Unajua maiti kama maiti haiwezi kuhifadhiwa moja kwa moja kwenye yale majogofu moja bila lazima
Majokofu bila kutengenezwa.
Sasa hapo anachokilalamikia mbunge ni nini?
waandae, waweke dawa isiharibike
Ni kwamba hela zile za matibabu au hela za kuhifadhia maiti?
Za kuhifadhia maiti.
za kuhifadhia,
Yaani
Kwenye nani, kwenye hii budget ambayo imetangazwa juzi hapa, imeonekana kuna hiyo tozo ya maiti,
ndio.
Ambapo ni hela za matibabu sasa baada ya maiti kufariki.
ya
Mtu kufariki.
Ya kuhifadhi
uhifadhi,
uhifadhi, bila
Uhifadhi.
maiti, yani ya kuhifadhi
ya
shaka, yes.
maiti.
Okay.
Tunazungumzia maiti yenyewe.
Ehe.
Ndio maana yake nimeona analalamika, anasema unga wa
Sisi wote ni marehemu watarajiwa.
kabisa.
keki wameondolea kodi, si ndio?
Sisi wote ni maiti. Wameondolewa tozo ya.
Yes.
Wameondolea tozo. Ni kitu kikubwa sana ambacho amekiongea na kiko very positive.
Yeah.
Ukizingatia swala la maiti, changamoto zinakuwa nyingi, kwa sababu mwisho wa siku kama ikitokea umeshindwa kulipa, serikali wao wanaingia gharama
Ndio.
Wana jukumu la kuuzika ule
ya kwenda
Yeah.
mwili.
kuuzika ule mwili.
Sasa
Sasa kwa nini tutumie gharama wakati mlikuwa mna uwezo wa kufuta tu mtu akachukua mwili wake anavyoweza aondoke nao?
akaondoka nao. Yes.
Au labda kuna sheria
Umeona?
Hapo sasa.
sasa itawekwa kwa sababu kwa ajili ya watu ambao watashindwa kulipia maiti zao upelekwe mahakamani huko na nini.
Hata
No.
Hapana.
utapelekaje mahakamani mtu amefariki?
No.
Mimi yule dadangu ndiye alikuwa ananilea au kakaangu ndiye alikuwa ananilea.
Sina uwezo, utanifungaje? Nifanyaje? Nikaibe?
Nitafungwa mimi, nitafungwaje? Nifungwe ili iweje?
Utafungwaje? Huwezi fungwa.
Kae nayo maiti basi mkitaka.
Lakini pia mbunge huyu alichozungumza kingine cha msingi nilichokiona ni kwamba anasema pindi ambapo mtu anaumwa gharama nyingi sana huwa zinatumika.
Ndio.
Na kuna watu wengine hawakidhi hizo gharama,
Ndio.
Ndio.
wanaenda mpaka kukopa ili waweze kumtibia ndugu yao.
Ndio. Ndio.
So mwingine ukuta ameugua mwaka au miaka
Kabisa.
Ndio, ndio.
miwili.
Sasa fikiria hizo hela zimeisha zote, alafu mwisho wa siku matibabu yote yameshakamilika huko.
So mpaka zimeisha.
Labda unajikuta mwingine
Na msiba wenyewe pia, unajua msiba shughuli ambayo inahitaji pesa pia, kuzika tu.
Sana. Kuzika tu pesa.
unajikuta mtu anakuwa kuna kaka mmoja tena naye walikuwa wameuza nyumba kwa ajili ya kwenda kumtibia babao India.
Yes.
Ameenda ametibiwa India babake, wanarudi amefariki airport. Yaani amsharudi Tanzania na waliuza
I say.
Yeah.
nyumba. Kwa hiyo nafika sehemu ya kuweka msiba hamna.
I say.
Inabidi sasa mwanze kuomba kwa mjomba, kwa nani.
I say.
Unaona? Kwa maana hiyo kwamba mtu unajikuta sasa, yani ni vitu kama hivyo, yani kwamba unajikuta mgonjwa wakati ni mgonjwa ametumia gharama nyingi sana. Hivi aondoke huyu maiti iondoke, sio tuipatie tena gharama nyingine.
Basi mbunge, okay. So mbunge Jumanne Kishimba yeye na nukuu amezungumza maneno haya akiwa bungeni. Anasema tunaomba Wizara ya Afya iwaruhusu wanakijiji pale anapokuwa ameugua. Okay, of course ni taarifa nyingine. Aliwahi pia kuchangia juu ya masuala ya mifugo na nini na nini na nini. Lakini yale ambayo yeye ameyazungumza kupitia kuhusu ishu hiyo ya masuala ya tozo ya maiti, anasema humu ndani wote waheshimiwa wabunge ni maiti watarajiwa, kasoro ni muda tu.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Kabisa.
Ukiangalia bajeti yetu tumeisamee kodi kwenye unga wa keki, lakini tunatoa tozo ya maiti kwenye mochwari na kuomba waziri rudisha kodi ya unga wa keki ili tufute tozo ya maiti kwenye mochwari. Jumanne Kishimba wakati akizungumza kutokea pale bungeni Dodoma. Huyu ni mbunge wa Kahama huko, wakati anachangia mapendekezo yake juu ya bajeti ambayo imetangazwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango.
Pendekezo lake ni zuri na tumpongeze kwa pendekezo lake hilo, kwa sababu unajua kuna watu wengi sana
Basi wengine jamani tutakaaga tu mochwari maana kwa hali hii.
wanashindwa ku afford hizo gharama kwa kweli za kuchukua baadhi ya miili ya ndugu zao ambayo inakuwa inahifadhiwa kwa hospitali.
Maiti inakaa muda mrefu.
Ya, wengine wanaiacha huko huko. Kwa hiyo
Yes kabisa.
Mimi nafikiri mpaka mama kufika bungeni, pengine
sasa unakuta
Maana yake imekuwa ni kero.
maana
Yes, wananchi
yeah, kero.
wao ndo wanaotunga hizo sheria.
wanalalamika. Yes.
Yeah.
Umeona, kwa wao ndo wenye uwezo wa kubadilisha, kuongeza ama kupunguza, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
So naamini litafanyiwa
Yes.
Kabisa.
ufumbuzi na pengine
Tutapata majibu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Mpango anaweza kalichukua na kulifanyia kazi, au sio bwana?
Yeah.
Yes, yes.
Yeah.
Okay, sawa. Taarifa mbalimbali tayari tumezisikia mtazamaji wa SNS. Hii ni Blender kutoka hapa SNS Headquarter Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Said Haja, Berna wa Mtu, Teddy, Creez Favors pamoja na Ramsey. Muda mfupi tu ujao anafika hapa kwa ajili ya michezo. Nimesikia taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya AFCON na nini. Nimeona kina Pierre pia wazee wa chi. Nafikiri tayari ameshapanda pipa. Yes, juu ya taarifa hiyo utakuja kusikiliza hapa vizuri, lakini kumbuka tuko na Meko Tanzania. Meko anakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA pamoja na scholarship kwa wewe mwanafunzi ambaye unatamani kusoma nje ya nchi, lakini pia kuchagua kipi chuo kizuri kwa ajili ya masomo yako, lakini chuo ambacho utakapokuwa umemaliza masomo yako unahakikishiwa kupata ajira. Unajua ajira imekuwa changamoto kubwa sana sasa hivi kwenye jamii zetu. So Meko Tanzania wako hapa. Creez Favors, karibu.
Meko wanakwambia let's take you to the global knowledge. So kama una ndoto ya kwenda kusoma nchi yoyote ile duniani huko, Meko watakusaidia wewe kuweza kupata scholarship na lakini vile vile sponsorship, au sio? Sasa point ya msingi ni kuwatembelea pale mtaa wa Rugamba pale Oysterbay, uweze kufika kwenye ofisi zao kwa ajili ya kuweza kuelewa huduma hizi kwa undani kabisa. Lakini unaweza ukatembelea website yao ambayo ni info@mecol.co.tz ama ukawatumia email kupitia mecoltanzania@gmail.com. Hiyo Mecol ninayosema ni ya MECOL. So andika hivyo, unaweza ukatembelea website ama kutuma email. Lakini unachotaka kufahamu, wanadili vile vile na masuala ya passport pamoja na usaidizi wa wewe kupata visa. So fanya hivyo basi, ukutane na Meko uone jinsi gani unaweza ukapata msaada. Lakini ukiona hiyo ni tabu, unaweza ukapigia simu kupitia namba 0744 447551 au 0715 355168. Meko, let's take you to the global knowledge, au sio bwana?
Yeah. Asante kutoka Meko Tanzania. Kama ambavyo umemsikiliza Chris, una uwezo wa kwenda Meko sasa hivi na kwenda kujihakikishia hizo huduma ambazo tumekuambia hapa. Na wewe Mtanzania ambaye una uwezo wa kumpeleka mwenzio ili aweze kupata huduma hiyo nzuri, wanakuhakikishia kuna fungu lako la nauli pale na nini. So changamkia fursa sasa hivi ili uweze kujipatia kile kilicho bora kutoka Meko Tanzania.
Ramsey, tumeona taarifa ya AFCON 2019, Taifa Stars pia wenyewe washapanda pipa na mzee wa chi yule bwana amezungumza sana bungeni Dodoma.
Ndani ya nyumba.
Bana, sasa jamaa kule amekula hilo dili na amekwenda kule. Mambo mengine kadha wa kadha. Nini kinaendelea kule Misri kwenye mashindano haya AFCON?
Maana hatimaye siku zimekaribia na siku imekaribia, niseme hivyo kwa sababu leo Ijumaa hii saa 5 kamili usiku kutakuwa na mchuano kati ya Misri na Zimbabwe, ambapo hii ni mechi ya ufunguzi ndani ya michuano hii ya AFCON 2019.
Okay. Yeah.
Inaanza rasmi Juni 21 na kuisha Julai 19. Kwa tunaweza kuona hapo ndani ya kipindi hicho michezo takriban 52 itachezwa.
Okay.
Ya, kwa mujibu wa ratiba, ukiachana na mechi hiyo ya ufunguzi, pia Jumamosi kutakuwa na mechi ya DR Congo itacheza na Uganda ambayo yenyewe itakuwa ni saa 11:30 za jioni.
Okay.
Ya, siku hiyo hiyo pia Jumamosi pia kutakuwa na mechi kati ya Guinea na Madagascar ambayo itachezwa saa 5 kamili za usiku. Ukiachana na hiyo pia siku hiyo Jumamosi pia kutakuwa na mechi kati ya Nigeria na Burundi ambayo itachezwa saa 2 kamili za usiku.
Okay.
Kwa Jumamosi mechi zinakuwa zimeisha. Sasa kwa Jumapili ndo tutacheza sisi Taifa Stars dhidi ya Senegal, ambapo mechi hii itachezwa saa 2 kamili za usiku. Na Jumapili hiyo hiyo saa 5 kamili za usiku kutakuwa kuna mtanange kati ya Algeria na Kenya. Ya, kwa hiyo utaona ni jinsi gani hapa tunaweza tukaona timu yetu itakavyokuwa imejipanga kutokana na vile tunavyomwamini kocha wetu.
Yule jamaa wako wa Kenya vipi yule?
Yule jamaa wa Kenya yule jamaa wa Kenya tutakutana naye raundi ya pili.
Amezua gumzo sana yule. Okay.
Ya, ni Taifa Stars na Kenya raundi ya pili tutakutana naye. Kwa hiyo
Kama Samatta.
kwa kuna Samatta, kuna Msuva, bado tutaona atapangiwa nani.
Okay.
Ya, yule raundi ya pili nadhani tutakutana naye.
Sawa sawa. Na Taifa Stars kama kawaida sasa watatumia zile jezi zao mpya ambazo zilikuwa zimetangazwa hapo.
Ya, kabisa, jezi ambazo zitambulishwa rasmi na mkuu wa mkoa, ya, ambazo tayari zipo mitaani huko zinauzwa, watazivaa rasmi katika michuano hii.
Okay.
Ndio.
Ipi tutegemee kuona ni mechi kali zaidi kwa hizi ambazo umezitangaza?
Ya, katika hii hapa hata hii ya Taifa Stars pia ni mechi kubwa afu ni mechi kali pia. Lakini pia mechi ya ufunguzi, unajua ufunguzi kunakuwa kuna ile shamra shamra nini, kwa ya kukamiana, kwa ni vitu vingi sana utaviona katika mechi ya ufunguzi.
Na watu kukamia na nini?
Lakini pia hii mechi yetu pia tutakuja sisi ambayo ni Jumapili itakuwa pia ni mechi nzuri kali. Ya, mechi nyingine ni Nigeria na Burundi, pia ni mechi kali pia.
Okay. Okay.
Ya.
Sawa. Blenders, tunafika mwisho sasa hivi na tuage tu watu ambao wametutazama na tutoe shukrani kubwa sana kwa ninyi ambao mnatufuatilia kutoka hapa SNS Headquarter. Hii ni Blender Show, show ambayo inakupa nafasi ya kufahamu matukio mbalimbali hasa ya kijamii yanayotokea katika baadhi ya maeneo duniani.
Ya.
Nataka niwaulize pia leo swala la michango ya harusi. Kuna kibango kimekuwa kikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Aisee, hilo janga la taifa. Yaani unajikuta umenuniana na marafiki, ndugu, yani wanakununia tu kwa sababu tu hujatoa mchango.
Bana. Yeah. Last time tulizungumza kuhusiana na wanawake adaa.
Jamani, jamani. Yaani nakwambiaje?
Yeah.
Nampatia heshima kubwa sana shemeji yangu Edwin, maana yeye harusi yake ilikuwa nzuri lakini hajachangisha kwa mtu.
Hakuna michango.
Yaani hicho kitu namsaluti hadi kufa.
Sasa sikujipanga bena.
Ndio hicho nachosema, yani
Lakini
Sasa kuna
Jipanga, hiyo ni
nitakiwa ujipange.
wengine wanategemea wenzie.
mipango.
Sio kwamba wewe, sikiza kwambie, kuna ile nyingine mtu wewe ndio unafunga ndoa.
ndio.
Kuna ile tunaambiwa kwamba mimi unanijua mwenye issue zangu kwamba nakuwepo sana kwenye mambo ya kamati.
Ya. Ya.
Kwamba mtu anakwambia mimi nina milioni 2.
Yes.
Yeye kama yeye bwana harusi na milioni 2. Kwa hiyo budget ni ya milioni 10.
Yeah.
Yeye amesema na milioni 2. Kwa hiyo milioni 8, milioni 8, sikiza sasa.
Kwa kiasi kikubwa amepunguza pale.
Milioni 8 yote itoke kwa marafiki zake na ndugu na wamchangie.
Kitu ambacho kinawezekana au hakiwezekani.
Ikinaweza watu si wanatoa michango bwana kwa ajili ya kulinda urafiki na undugu, japokuwa mtu unaumia, mtu
Ndio.
Kabisa.
anatoa, lakini kinachokera sasa. Kinachokera sasa huyo aliyeahidi milioni 2, yeye hiyo milioni 2 hatoi.
Ni pale
Kwa unajikuta kwa
Ile kutaka sifa tu mbele za watu wengine na nini.
ni sifa tu atoe.
unajikuta mtu bwana harusi, harusi yake yeye amenunua tu suti na gauni la bibi harusi. Jamani, mnaoa jipangeni wakina Ramsey.
Sasa kuna bango limekaa kwenye mti mmoja mkubwa sana, sijajua mkoa gani.
Jamani.
Jamaa ameandika, jamani, michango yenu ya harusi inatuudhi. Kwani wakiona bila harusi hawazai, maisha ni magumu.
Ndio hapo sasa.
Na hicho ndio kikubwa, na hicho ndio kikubwa.
Kwanza watu wengine mnawachangia michango milioni 30, 40, wanakaa miezi miwili Ndoa imevunjika.
Wanaachana. Mnatutia aibu, mnapoteza gharama zetu sisi.
Yaani unatamani ukadai mchango wako.
Au unakuta mwingine nakwambia mmenuniana rafiki yako karibu kabisa, labda mfanyakazi mwenzio mmenuniana kabisa kwa sababu tu kisa hujamchangia.
Mtu anakasirika kabisa.
Yaani hata Ukimpigia simu yako apokei, ajibu message hivyo.
Kwa nini bwana? Sasa jamaa imekuwa lazima.
Kuna mtu anayekushikia fimbo uchange bwana.
Hapo sasa. Kwani lazima jamani?
Hatushikishani fimbo, lakini si watu wanadumisha undugu, unajikuta wewe.
Basi uvunje tu undugu kama hutaki, kwani lazima?
Au kitu kingine
Kutoa bwana. Vunja undugu.
Hapo nyinyi watu wa Mbeya nyinyi mbona mnakuwa mambo hayo?
Kitu kingine Chris, unakuta wewe.
Vunja tu. Wewe kama hutaki na una shida, kwani unaweza kulalamika? Vunja undugu.
Unakuta wewe ulinichangia katika shughuli yangu.
Sio kama tunalalamika.
Nini sasa?
Sio kama tunalalamika kwani hatuchangii. Ni sawa sasa mimi jamani, Chris ni swaiba wangu au Ramsey hapa. Kesho anakuja ananiambia jamani.
Inabidi uchange kweli.
Mimi naitwa Saidi Haja.
Ramsey lazima nimchangie, lakini roho inauma. Hivi kwa nini mshikaji wangu sichangii?
Hii ni Blender Show. Mimi naitwa Said Haja. Hii ni Blender Show. Bena, niko na Chris pamoja na Ramsey, Berna wa Mtu pamoja na Teddy. Mpaka safari nyingine. Nyuma ya kamera anasababisha yote haya ni Cousin, anaitwa Cousin Touch kwenye 1 na 2.
Cousin Touch.
So hapa unapotuona na tunaonekana vizuri ni kwa sababu ya kazi yake yeye.
Yeah, kabisa.
Cousin Touch.
Kazi nzuri sana.
Salute bro.